Hola.
Naam, utakuwa mchezo mkali sana, mchezo wa kukata na shoka. Ni mchezo ambao kwa kweli wadau wa mpira wa nchini Tanzania wamekuwa wakiombea Azam Sport Club ambao wanatakiwa washinde mchezo huu bana, baada ya mchezo wa kwanza kuweza kutoa draw ya bila kufungana na matajiri wa jiji la Misri, hawa si wengine Pyramid, ambao mchezo huo utachezwa majira ya saa 4 kamili usiku, ambapo sasa kama ninavyokuambia mchezo huo unaanza muda si mrefu katika majira hayo ya saa 4 kama nilivyoweza kukwambia. Hii ni CAF Confederation Cup ambao mchezo huo utachezwa nchini Misri na utachezwa katika dimba la Sete Juni Stadium Cairo, Misri, ambapo ndo wataweza kucheza mchezo huo. Azam FC wakicheza na Pyramid kutoka pale nchini Misri. Na mechi iliyopita kama nilivyokuambia waliweza kutoka draw ya bila kufungana hapa katika uwanja wa Azam Complex ambapo waliweza kutoka bila kufungana, na sasa wanakwenda kukutana katika raundi hii ambapo raundi hii unatakiwa apatikane mtu, yanaweza kusema kwamba afe mtu ama afe Masai, kwa sababu lazima mshindi apatikane ili mmoja aweze kusonga mbele katika hatua ya makundi. Lakini kwa sasa watu wanaiombea Azam FC iweze kushinda, na mchezo huu unaweza ukawa mgumu sana. Kwa nini unakuwa mgumu? Kwa sababu Azam wameweza kushindwa kupata hata goli moja wakiwa nyumbani kwao, na sasa anakwenda ugenini kucheza na timu hii ya FC Pyramid kutoka pale nchini Misri. Hii ni CAF Confederation Cup qualification stage, na mchezo huu utachezwa majira saa 4 kama nilivyokuambia katika dimba la Sete Juni Stadium Cairo, Misri. Sasa tunakwenda kutizama mechi zote za timu hizi mbili, kwa maana kwamba timu Azam na pia timu ya Pyramid, kwa maana michezo mitano ya mwisho ya Pyramid na michezo mitano ya Azam FC, na pia tutaangalia kati ya Pyramid na Azam walivyokutana wametoka namna gani. Kwa sasa nikukumbushe, unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media na pia ukaweka bonyeza la makengele ili uweze kupata kuweka notification on kwa kupata habari mbalimbali ambazo zitatokea ndani na nje ya Tanzania. Bila kukuchelewesha, twende moja kwa moja tukaangalie namna ambavyo mambo yalivyo kwa michezo mitano ya Pyramid na michezo mitano ya Azam FC. Tunatizama, tunaanza na last match for Pyramids, mechi last five match for Pyramids. Pyramid amecheza na Azam FC, ametoka draw ya kutokufungana, lakini pia amecheza na Samo, amecheza ambapo ameshinda goli 3-1. Amecheza pia na Ghazl El Mahalla, ameshinda bao 6-0, lakini pia amecheza na Misri Leli Makesa ambapo ameweza kushinda goli 5-0, lakini pia amecheza na Aswani Sport Club ambapo ameweza kushinda bao 2-0. Kwa hiyo ukiangalia Pyramid wao katika michezo mitano iliyopita ameweza kumdungua mtu michezo yote minne na kutoa draw mchezo mmoja. Kwa hivyo katika michezo mitano Pyramid hawajaweza kufungwa mchezo hata mmoja. Tunatizama sasa Azam FC ambao Azam FC wao wamecheza michezo mitano, katika michezo mitano wameshinda michezo miwili, wametoa draw michezo miwili na waweza kupoteza mchezo mmoja. Michezo hiyo ni kama ifuatavyo: Azam amecheza na Namungo, ameweza kushinda goli 1-0, lakini pia amecheza na Pyramid ambapo wametoka draw 0-0, lakini wamecheza na Polisi Tanzania ambapo Azam waliweza kudunguliwa bao 2-0, bao 2-1, lakini walicheza na Coastal Union pia waliweza kutoka draw ya 1-1. Mchezo wa mwisho walicheza na Hosod, Azam waliweza kushinda mchezo huo kwa goli 1-0. Hiyo ndio michezo mitano ya Azam FC ambapo ameweza kushinda michezo miwili, amekwenda kudraw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja, huku Pyramid wao wameshinda michezo minne kutoa draw mchezo mmoja. Kwa hivyo hajafungwa mchezo hata mmoja katika michezo yao mitano iliyopita. Head to head kati ya Pyramids na Azam, wao wamekutana mara moja tu na leo ni mara ya pili. Kwa hiyo katika mara moja walipokutana ametoka draw bila kufungana, Azam FC 0 na Pyramid 0. Kwa hivyo hawajaweza kufungana katika michezo hiyo ambayo wameweza kucheza. Na Azam sasa hivi atakuwa na kibarua kizito sana, na mchezo ujao Azam pia atakwenda kucheza na Yanga. Kwa hivyo utaona namna gani kwenye ligi atacheza na Yanga, na baada ya Yanga atacheza na Geita Gold, na pia atacheza na KMC, lakini pia atacheza mchezo na Mtibwa Sugar. Hiyo ndio michezo, na mingine pia atacheza na Kagera Sugar, michezo mitano ijayo. Kwa hiyo utaona namna gani mchezo huu utakuwa muhimu sana kwa Azam FC, kwa sababu kama atacheza mchezo namna gani akapata majeruhi, pia kutakuwa na mechi na Yanga na hao ambaye itakuwa tarehe 30 mwezi wa 10. Kwa hivyo ni mchezo mgumu kwa Azam kwa sasa hivi anacheza, lakini anaangalia na kwenye ligi itakuwa namna gani. Lakini tukimwangalia Pyramid yeye kwa mechi zake ambazo zinazokuja pia tukiona hapa katika fixture pia tunaona Pyramid atacheza mchezo na Misri la Makesa ambaye mpiga goli 6, lakini pia atacheza na Fako, atacheza na Ali Itihadi, lakini pamoja atacheza na Ali Masri ni pamoja na Ali Shakil Dons, hiyo michezo yake mitano ya Piramidi ambayo ijayo kwa na hapo manake ni kwamba hana mechi ngumu katika watu ambao wanacheza nao, kucheza nao wengine na kuweza kuwafunga goli mpaka 5, wengine afungwa 6 goli 2. Kwa hivyo yeye hana pressure ya mchezo unaofuata kwa mbeleni. Kwa sasa Azam yeye ndo ana kazi ngumu ya kuhakikisha kwamba anakwenda kushinda mchezo huo. Lakini pamoja na hayo kuna jambo lingine ambalo limetokea pia ambalo hili sasa linahusu klabu ya Biashara ambao wao walitakiwa wasafiri na timu, walitakiwa wasafiri kwenda pale kucheza mchezo wao pale Libya, lakini hawajaweza kucheza kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo. Lakini pamoja na hayo yote, sio msemaji sana, nataka nikuletee tu kile ambacho wao Biashara United kilichowafanya washindwe kucheza mchezo huo pale nchini Libya. Na hizi ni taarifa ambazo zimetoka katika shirikisho la mpira Tanzania TFF, ambao wao walitoa taarifa rasmi kuhusiana na mchezo huo wa Azam. Na mimi tu nakwenda kunukuu kama kwa kile ambacho wao wamekiandika. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imefanyia kazi maelekezo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ya kuhakikisha timu ya Biashara United mara inaondoka kwenda Libya kwenye mchezo wake wa marudiano kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli. Nikumbuke kwamba Al Ahli Tripoli walicheza mchezo na Biashara naweza kupoteza bao 2-0. Sasa pamoja na hayo ndo naendelea kukuambia hapa nini kimetokea, ni kwamba licha ya kupatikana kwa ndege ya kukodi ya ATCL, Biashara United Mara imeshindwa kuondoka kutokana na kukosekana vibali vya anga vya kimataifa nchini Sudani, Sudani Kusini na kile cha kutua Benghazi kutakapochezwa mchezo huo. TFF imeandikia barua shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuomba mchezo huo kusogezwa mbele mpaka Jumanne Oktoba 27, 2021 ili kupata vibali. Kumekuwa na changamoto ya kupatikana kwa vibali kutokana na mamlaka za Sudani Kusini na Libya ambazo anga zao zinatumika kufanyia kazi siku ya Ijumaa na Jumamosi. Ifahamike kwamba ili kutumia anga la nchi nyingine ni lazima upate kibali muhimu maalum kutoka kwenye mamlaka husika kwa sababu za kiusalama. Hivyo TFF ina kushirikiana na wizara tunaendelea na jitihada kuhakikisha Biashara United Mara wanakwenda kwenye mchezo huo wa marudiano. Hii taarifa imetolewa na Clifford Mario Ndimbo ambaye ni afisa habari wa TFF. Hii ni ndizo ndo habari ambazo tumezipata na kuhusiana na Biashara United. Kwa Biashara United wao hawazoweza kwenda huko manake watakwenda kucheza mchezo huu utakuwa Jumanne kwa siku mbili hizi ndo watatakiwa wasafiri kati ya Jumapili ndo watatakiwa wasafiri kwa maana kwamba kesho. Kwa sasa kuna cha ziada, tusubiri Azam FC dhidi ya FC Pyramid pale nchini Misri, ambapo uwanja wa 30 June Stadium pale Misri. Bye bye kwa sasa, tukutane katika wakati mwingine.